Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini kwa maumivu makubwa napata tabu sana tunapokuwa na wabunge ambao wanashindwa kutofautisha kati ya serikali na nchi. Kuna watu tunapoikosoa serikali wanaona kwamba serikali ya CCM ni taifa. Naomba wabunge tuelewe kwamba serikali ya CCM sio taifa. Serikali, nirudie tena, huwa zinakuja zinaondoka kama ambavyo serikali hii itaondoka mwaka huu. Tunazungumzia maslahi ya taifa. Kiongozi wa kambi ya upinzani jana amezungumza vizuri na ametoa hotuba ambayo inaleta mwelekeo kwa taifa letu tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na nizungumze kabisa, na mimi narudia, serikali hii imechoka. Tumezungumza miaka 5 na tutaendelea kusema hata kama ni uchungu ambao unawaumiza katika masikio yenu na mioyo yenu. Ni jambo la kusikitisha sana leo tunapozungumza mwaka 2012 deni la taifa limedouble ukilinganisha na sasa. Mwaka 2012 kila Mtanzania alikuwa anadaiwa shilingi 480,000. Leo nchi hii deni la taifa limefika trilioni karibu 40 na kila Mtanzania anadaiwa shilingi 856,000. Madeni haya makubwa hayaendani na maendeleo ya nchi hii. Na tumezungumza matatizo makubwa tunayapata katika nchi hii ni kwa sababu nchi haina dira, nchi haina mwelekeo, na viongozi wakuu tunasema wamechoka. Wazabuni katika nchi hii wanaidai taifa, wakandarasi katika nchi hii wanaidai taifa. Mheshimiwa Mwigulu ni rafiki yangu, wewe tena ni mchumi wa first class, lakini uchumi tu wa form 4, mtu akisoma uchumi tu wa form 4 economics haingii akilini kwamba taifa hili katika kipindi cha mwaka moja mnafanya mambo makubwa ambayo hamna uwezo nayo. Kipindi cha mwaka moja tumeenda kwenye katiba, kura ya maoni. Kipindi cha mwaka moja mmelitangazia taifa kwamba tutakuwa na uchaguzi mkuu, tutakuwa na vitambulisho vya uraia. Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Haya mambo yote yanahitaji mapesa makubwa, hela mnayo? Tukiwauliza mmechoka, mnashindwa kujieleza hapa. Hata nchi wafadhili hazifanyi mambo makubwa kwa wakati mmoja kama haya. Tukisema nchi imepoteza dira, mnasema sisi wakorofi. Haya ni mambo ambayo tunalitakia taifa letu mema, sio serikali. Na tunapoikosoa serikali ndio uzalendo wenyewe. Yaani hapa mimi ni mzalendo kuliko wewe ulio kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme Watanzania mtambue kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni hatari kwa usalama wa taifa. Usalama wa taifa unaingia kwenye mgogoro kwa sababu serikali hii inashindwa kupanga mambo yake. Unapokuwa una madeni ya nchi, hii ni multiply effect katika uchumi wa form 4 tu. Unapokuwa wakandarasi huwalipi. Kule Iringa wakandarasi wanadai serikali kwenye mkoa wangu zaidi ya bilioni 8. Unapokuwa huwalipi wakandarasi, maana yake huyu mkandarasi anashindwa kulipa nondo, mama ntilie anashindwa kulipa mchele, inashuka mpaka kule chini, madhara yanashuka kule chini. Mnasababisha mgogoro wa mawazo wa fikra katika Watanzania, na hii ni hatari kwa usalama wa taifa. Watu wamekosa ajira, hamna miongozo inayofaa, alafu tukiwaambia hapa mnapiga kelele. Lakini cha kushangaza, viongozi wakuu wa nchi hii mnasimama mnasema uongo, alafu mnakaa kimya mkisema uongo, hamuombi radhi kwa wananchi. Mtuambie leo, wananchi wanatusikiliza, aidha usalama wa taifa imeparalyze katika nchi au viongozi tulionao wana matatizo. Haiwezekani Mheshimiwa Rais asimame 2 weeks before aseme kwamba kura ya maoni itakuwepo April 30. Anakuja waziri mkuu naye anasimama 2 weeks before kwenye vyombo vya habari, kura ya maoni iko pale pale. Mtuambie usalama wa taifa imeparalyze, haileti habari, au ni viongozi wadhaifu hawaleti habari? Haiwezekani mambo makubwa kama haya, viongozi wa nchi, taasisi ya rais, usalama wa taifa inafanya kazi gani? Na mimi siamini kwamba usalama wa taifa imeparalyze. Naamini kwamba viongozi nyinyi wenyewe hamtaki kusikiliza. Na mtaalamu mmoja wa mambo ya uongozi anasema a weak person is more dangerous than a wicked person. Yaani mtu dhaifu ni hatari zaidi kuliko mtu mhalifu. Kwa sababu mhalifu anapofanya uhalifu anatumia akili, lakini ukimweka mtu dhaifu kwenye position za kutoa maamuzi analeta madhara makubwa kwenye taifa. Na haya tunayozungumza ni ya msingi kwa ajili ya usalama wa taifa. Haiwezekani mmekuja hapa Uchaguzi umeahirishwa, kura ya maoni haipo, alafu mnakuja hapa hamtuombi radhi tuliowapa dhamana. Watanzania niwaambie, adui namba moja wa usalama wa taifa wa nchi ili tuwe salama ni Chama cha Mapinduzi. Ili taifa letu liwe salama ni lazima tukitoe Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wana ndimi mbili. Leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi. Kuanzia bunge la katiba tulitoka humu ndani mkawa peke yenu. Hata kupiga kura Mheshimiwa Tundu Lissu hapa akasema mlishindwa, mpaka ujanja ujanja maarifa yalifanyika. 2/3 Zanzibar ikupatikana, mkatangazia umma. Leo viongozi wa dini wanagombana nyinyi, tukisema hapa mnasema sisi ni wachonganishi. Huu ndio uzalendo tunaozungumza hapa. Tunalipenda taifa hili kuliko serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tunasimama tunasema kwa ujasiri. Naomba msikilize vizuri, najua dozi inaenda vizuri. Kura hazikupigwa, tukajitoa kwenye bunge la katiba, tukasema kura mfanye wenyewe, tukajitoa, mkakaa peke yenu, lakini nayo mmeshindwa. Peke yenu mmeshindwa, sisi tukiwa pembeni. Sisi tunavuruga nini? Peke yenu. Sisi tuliondoka tukasema hatuhusiki, mmeshindwa. Tukisema nyie hamna dira, wadhaifu, wapi tunakosea? Nani mzalendo? Mnarukaruka hapa, mmepaniki kwai? Mje na majibu haya. Unakuwa na kiongozi wa nchi, taasisi kubwa, usalama wa taifa unafanya kazi gani? Anasema kura ya maoni iko pale pale, alafu haipo. Tukija hapa mtoe majibu haya. Tunaomba tupate majibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni serikali ya ajabu kabisa hii. Mheshimiwa, sijasahau, tulia tulia. Mwaka jana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba nilikuuliza hapa, wazabuni wangu kule Iringa wanalisha shule za Iringa Girls, wanalisha shule za Lugalo, Tosamaganga, na wengi mmefaidika sana na Iringa yetu. Leo kuna madeni makubwa, uliahidi kwamba mwaka huu yatalipwa, hawajalipwa mpaka leo. Wameathirika, hawawezi kulisha familia zao, wana madeni benki, bajeti inakuja ile ile mwaka hadi mwaka. Sasa tukisema hamna vision, tuseme tufanyeje? Alafu mnasema sisi ni wachochezi. Ni wakati mwafaka kwamba ndugu zangu, taifa ni kubwa kuliko chama chenu, taifa ni kubwa kuliko serikali hii. Mnasema hamjachoka. Ni muda gani ambao nyewe mmebadilisha mabunge hapa? Na kwa bahati mbaya kama wewe ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi hujapata uwaziri safari hii ndio basi huwezi kupata. Maana yake tumebadilisha kila siku. Mmebadilisha mara ngapi? Mmechoka, kila siku mnabadilisha, huyu mambo ni yale yale, anakuja huyu ni yale yale, anakuja huyu ni yale. Mmechoka, mkubali. Na muungwana huwa anasimama anasema hili nimeshindwa, hili nimeweza. Ndugu zangu wa Tanzania, hususan kwenye jimbo langu, mko kwenye kujiandikisha BVR ambao tunaona kuna ujanja ujanja, taarifa haziendi sawa sawa. Niombe muendelee kujiandikisha kwa wingi ili itakapofika mwaka huu mwishoni tarehe 25 tuweze kufanya maamuzi ya kihistoria kama ambavyo Kigwangalla amesema, akili ile ile, mawazo yale yale hayawezi kutatua matatizo. Nakumbuka mwaka 2012 nilisema problems cannot be solved by the same level of thinking that created them. Haya mabadiliko nasikitika tu Kigwangalla ameyagundua baada ya miaka 5. Tumekuwa tukiongea toka tumeingia ndani kwamba miwizara hii ni mingi sana, ni mzigo kwa serikali, serikali inashindwa kubeba. Na kweli niseme TAMISEMI wakati mwingine tunawabebesha mzigo mkubwa, ni kwa sababu ya mipango mibaya. Hawa ndio wana watu, lakini hela haziendi. Watu wamekaa tu kwa ofisini wanatoa maagizo, lakini kule kwenye watu mambo hayaendi. Lakini mmekuja kugundua haya wakati muda unaishi. Niwaombe Watanzania, ni wakati mwafaka. Tunahitaji mabadiliko muhimu katika nchi hii. Tunatakiwa mabadiliko ya msingi ili taifa letu liweze kuhama. Leo uchaguzi wa serikali za mitaa, na hili ni mlaumu sana Mheshimiwa Hawa Ghasia, mnaenda kuwafukuza wakurugenzi kwa makosa yenu. Kwa mfano Iringa mjini bajeti ilikuwa ya milioni 100, mmeleta milioni 40, alafu mnawalaumu watendaji. Na nchi nzima mnakuja mnawafukuza hapo, wamekosa nini? Kazi ni kwenu nyinyi wenyewe, mmeshindwa kujipanga vizuri, mnakuja mnawafukuza watendaji, mnagombana na walimu ambao zamani walikuwa maswaiba wenu, mnagombana na viongozi wa dini ambao waliamini serikali hii, mnagombana mpaka na madereva. Tunawaambia mmechoka. Ni wakati mwafaka wa kukubali kwamba sasa mnahitaji mpumzike ili watu wengine waendeleze kijiti hiki. Na kuchoka sio mbaya, tunachozungumza sio physical, we are talking upstairs, the brain. Unaweza ukawa na umbo kubwa, brain yako ni ndogo. Mmechoka, you cannot think anymore. Mmefika baa. Tunaomba mkubaliane na hilo, na nirudie kusema hatari kubwa ya usalama wa taifa wa nchi hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mungu akubariki sana, asante sana.
Asante mchungaji kwa kunibariki. Mheshimiwa.